Vipo vyama ambavyo katika mikutano yake vyama hivyo hapa nchini vinafanya kazi ya kushambulia magari, kupiga magari, kushambulia mali, na ndio maana akahalalisha kile anachokiita kwamba kuna fujo za kisiasa. Taarifa hii ya rais haina ukweli wowote. Tumemaliza hivi karibuni kama Chadema Operation Haki ambayo tulizunguka mikoa mbalimbali ya nchi hii. Tulifanya mikutano katika maeneo mbalimbali. Hakuna mahali magari yalipigwa, mali zilichomwa. Chama hiki kimefanya siasa kwa muda mrefu, tukifanya mikutano ya hadhara, tukifanya maandamano, tukifanya shughuli mbalimbali za kisiasa. Hakuna wakati wowote Chadema imewahi kufanya siasa za ama kupiga magari au kuchoma mali moto. Maelezo ya rais yanalenga umma wa Tanzania na dunia ione kwamba kama vile haki inayodaiwa na Chadema, haki ambayo imesababisha mwenyekiti Freeman Mbowe yuko ndani kwa kesi ya ugaidi katika harakati za kufanikisha kongamano la katiba, inajengwa taswira hasi ya kama vile haki hizo ni vurugu, haki hizo ni fujo, haki hizo ni kuingilia kwa kile alichokiita demokrasia ya fujo. Taarifa hizi, maelezo haya ni vyema yakapuuzwa, na badala yake ni vyema rais akaheshimu katiba ya nchi, akaheshimu sheria ya vyama vya siasa na uhuru wa kisiasa wa vyama ulioko kwenye katiba na sheria za nchi yetu pamoja na udhaifu wake.